Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga amefanya ziara ya kutembelea chanzo cha maji Mto Kiwira wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kinachotarajiwa kujengwa mradi mkubwa wa maji utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 70 utakaohudumia mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Sanga amefanya ziara hiyo baada ya kubaini kuwepo kwa upungufu wa maji katika jiji la Mbeya ambapo mpaka sasa hupata maji kupitia vyanzo vidogo vidogo, hivyo ameagiza mamlaka ya maji kuanza utekelezaji mradi huo kwa kutumia mapato yake.
Kimsingi leo tumepata nafasi ya kutembelea jiji la Mbeya, lakini zaidi kutembelea katika maeneo haya ya Kiwira ambapo tumekuja kuona maji ya mto Kiwira. Na kama ambavyo ameongea katika taarifa yake mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mbeya, lakini pia mwenyekiti wetu wa bodi wa Mbeya na kaimu katibu tawala, ni kweli sasa jiji la Mbeya limeanza kupata uhaba wa maji. Maji ambayo yanazalishwa katika jiji la Mbeya ni chini ya 50% yanawafikia wananchi, kwa sababu mahitaji kama mlivyosikia ni makubwa kuliko maji ambayo yanazalishwa. Sasa ambacho tunakifanya leo kwanza ni kukagua eneo ambalo tunaweza tukatoa maji yetu haya, na tayari nimekwisha kutoa maelekezo na tumewasiliana na Mheshimiwa Waziri wangu, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, na amekubali na kuelekeza kwamba ujenzi wa mradi wa maji kutoka Kiwira kwenda katika jiji la Mbeya, lakini pia vile vile miji ya Vwawa, miji ya Mlowo, Mbozi mpaka Tunduma, Mbeya vijijini wapate maji haya ya mto Kiwira. Sasa maelekezo mahususi ni kwamba kuanzia mwezi wa 7, sababu ndo mwaka wa fedha unaanza 2021 2022, ni lazima utekelezaji wa mradi huu uanze. Mradi huu kama ambavyo umesikia una gharama kubwa, zaidi ya bilioni 70 zitahitajika hapa. Lazima tuujenge huu mradi na tutaujenga kwa muda wa miaka miwili. Mwaka wa kwanza 2021-2022 na mwaka wa pili 2022-2023. Kwa kipindi cha miezi 24 tuna hakika maji haya yatakuwa yamekwishafika katika jiji la Mbeya na wananchi wataanza kuyatumia. Na nimeelekeza pia vile vile kwamba tuangalie yale maeneo ya muhimu ya ujenzi wa mradi. Miradi inapojengwa na mambo mengi. Unaweza ukajenga chanzo, ukajenga bomba lile linalopeleka maji au gravity main, lakini pia ukajenga matenki makubwa ya kuhifadhia maji na ya kubalance haya maji na mambo mengine kama hayo. Maelekezo yangu ni kwamba tuangalie yale maeneo ya muhimu kufikisha maji Mbeya na wananchi wapate maji. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaangalia kitu kinachoitwa critical path. Critical path, watu wa Mbeya wapate maji. Haya matenki naweza tuka diverge au tuka bypass. Yaani matenki yanaweza kujengwa hata baadaye, lakini ile bomba kubwa na ndo kazi kubwa ya kufanyika katika mradi huu. Na uzuri wa mradi huu kama nilivyoongea hapo mwanzo, miradi ya maji ina maadui wawili wakubwa. Ubora wa maji ni adui namba 1, lakini pili, adui namba 2 ni miinuko au topography. Yale maji kama unapeleka mlimani ni changamoto kubwa, sababu kuwekeza katika ujenzi wa miradi sio shida kubwa. Shida ni gharama za uendeshaji. Hatutaki maji haya yafike Mbeya au maeneo mengine ya kama nilivyoyataja alafu yaongeze bei ya maji. Hapana. Badala yake bei inabidi baki pale pale au ishuke, sababu maji haya yatakwenda kwa mseleleko. Na ndio maana tunasema kwamba hiki chanzo Ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa kweli, sababu ni bahati kupata chanzo kama hiki chenye maji mazuri na maji haya yakafika Mbeya kwa mseleleko. Kwa hiyo hatuna haja ya kuchelewa, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ambavyo amekuwa akielekeza kwamba usisubiri mpaka uwe na hela nyingi na ujenge mradi. Tufanye maamuzi, tuanze kujenga. Ile inayopatikana iingie hapa ianze kujenga. Sababu 90% hapa mpaka 95 mradi ukiangalia kwa haraka haraka ni mabomba tu. Hamna kitu kingine, ni mabomba tu. Kwa hivyo ni bora muanze mchakato mapema, kwa maana sasa hivi ili inapofika mwezi wa 7 na wa 8 kazi hizo zimekushaanza. Na kazi hizi pia mkurugenzi mtendaji tunaweza tukafanya kwa uwezo wa ndani, kwa maana ya kujenga huu mradi sisi wenyewe. Ni mradi mkubwa wa kwanza ambao Tanzania tunaweza tukaujenga wenyewe kwa force account. Naongea hivyo kwa sababu miradi tuna uzoefu nao, tunajenga kila siku. Hatujengi treatment plant hapa. Hatujengi ma intake structure makubwa ya ajabu ajabu. Hapa ni kufunga bomba kupeleka Mbeya, si ndio? Ni hicho tu. Kwa hiyo kazi ya mabomba mnazifanya kila siku hizi. Yaani kama mnafanya kazi ya mkandarasi isizidi 10%. 90% ni kazi ambayo lazima ifanywe kwa force account. Sababu ni kazi ya mabomba tu. Kama wataalamu mnashindwa, tutawaletea kutoka mikoa mingine. Waje mfanye kazi kwa kushirikiana ili tupunguze gharama ya mradi, lakini mradi wafikie wananchi wengi kwa gharama nafuu, kwa muda ambao tunaohitaji, na watu wa Mbeya hawana sababu ya kupata shida ya maji. Watu wa Mbeya vijijini hawana shida kupata sababu ya kupata shida ya maji. Watu wa Chunya maji ni haya. Watu wa Mbozi maji ni haya. Hata Tunduma maji ni haya hapa. Kwa hiyo litawezekana, na nyinyi mnavyoondoka hapa mwanze mchakato mapema iwezekanavyo, ili inapofika wa 7 wa 8 basi hizi kazi zianze.
Majina mimi naitwa CPA Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Kama mlivyosikia, kuna maelekezo ambayo tumepewa na mheshimiwa wetu Katibu wa Wizara ya Maji. Maelekezo hayo mimi nayachukua na naanza kuyatekeleza mara moja, kwa sababu maelekezo hayo yanalenga kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma ambayo ni bora, huduma ambayo inatosheleza, lakini pia huduma ambayo inawajengea mazingira ya kuhakikisha kwamba mambo yao ya ustawi katika maisha yao na maendeleo ya kiuchumi ya watu wetu wa Mbeya yanaenda kupata suluhu ambayo ni ya uhakika. Kitu kikubwa kama mlivyosikia, cha kwanza tumeshakuwa na uhakika kwamba maji tunayo. Huduma ya maji safi na usafi wa mazingira inaanzia kuwa na maji ya kutosha. Tumekuwa na changamoto ya maji na ndio maana tumekuwa na changamoto hata kule mjini watu wanapata maji kwa mgao. Lakini sasa hivi tunavyoongea na nyie mmejionea chanzo hiki kina maji ya kutosha mengi. Kwa hiyo sasa kinachofuata sasa hivi ni kuhakikisha kwamba sasa tunaanza zoezi la kuanza kufanya manunuzi ili tuweze kupata mabomba mapema na mabomba ya karazwe na maji, kwa sababu yanaenda kwa mserereko, yaanze kuwafikia wananchi wetu wa jiji la Mbeya, lakini pia na maeneo ambayo tunayahudumia.
Kwa majina naitwa Engineer Barnaba Konga, ni meneja ufundi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya. Kutoka hapa katika study iliyofanyika ni kuwa na kuna njia mbili. Kulikuwa na njia ambayo ni kusukuma kwa njia ya pump na nyingine ilikuwa ni ya gravity. Njia ambayo ni ya pump ndio ambayo tumepita nayo hapa, ambayo kutoka hapa baada ya kutega maji yaweze kuwa pumped mpaka kule eneo la kule juu Isonji. Lakini njia ya pili ilikuwa ni kushuka kwa mseleleko, ambapo bomba inaendelea kufuata njia ya mto. Huu mto unakwenda kumwaga mpaka Nyasa. Kwa hiyo inakwenda hivi mpaka pale chini, ikifika chini inaachia mto unaelekea Nyasa, bomba letu ndio linakwenda vile. Ukishuka kwa chini kuna eta Lake Ngozi. Kwenye Lake Ngozi pale ukizunguka kushoto kwa Lake Ngozi ndio ambayo tunaita ni gravity route. Lakini kulia ndio ambayo inakwenda ambayo ni ndio ya njia ya kwa njia ya kupump kuweka maji ya nani Mbeya mjini. Kwa kama unavyoona eneo lote liko conserved ndani ya eneo la serikali Kiwira ambayo iko chini ya usimamizi wa TFS. Maji kama inaonekana quality yake ndio hii, na maji haya yana baada ya kupima maji yalipo ni cubic mita 365,000 kwa siku, na mahitaji ya jiji la Mbeya peke yake tunafika cubic mita 79,000 kwa siku. Kwa sasa vyanzo vyetu pale Mbeya mjini vinatoa cubic mita 46,500. Kwa hiyo ile supply ya pale mjini ni 58.8 ambayo kama alivyoongea Mheshimiwa Katibu Mkuu ni chini ya supply ya 60%. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweza kuangalia Kutoa maji katika chanzo hiki kuweza kuhudumia wananchi wa mji wa Mbeya na miji mingine ya Mbeya ambayo ni Mbeya DC, Vwawa, Mlowo hadi Tunduma, ambapo tunaamini kwamba baada ya kuendeleza chanzo hiki tunaweza kuhudumia wananchi wa Mbeya kwa miaka 20 ijayo na kuondoa tatizo la maji.